Yetu bodi ya Rufiji, bonde la Rufiji, lakini na bodi za mabonde mengine. Nadhani sasa wote mnajua kwamba nchi imegawanywa katika mabonde 9 na kila bonde lina bodi. Sasa hizi bodi zetu ni za kipekee kidogo kwa sababu ya ile sheria, principle ya usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji, Integrated Water Resources Management Principles. Ziko sheria 4. Ile sheria ya kwanza na ya pili sitaitaja, lakini na ya tatu na ya nne nitaitaja. Sheria ya tatu inasema wadau wanaoathirika chanya au hasi na maamuzi yanayotokana na maamuzi yanayohusu rasilimali za maji, hao ni muhimu na lazima washiriki kwenye kufikia hayo maamuzi ya usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo ni sheria ile ya tatu kwamba ushiriki wa wadau katika kufikia maamuzi ya usimamizi wa rasilimali za maji ni muhimu. Sasa kwa hiyo ile kwenye swala la water governance, kwa hiyo kwenye ile swala la utawala wa maji ni muhimu wadau washiriki. Kwa hiyo ndio maana nasema bodi zetu za mabonde ni za kipekee kwa sababu zimeshuka chini kwa wadau. Lakini kwenye mabonde mwenyekiti wa bodi atateuliwa na waziri, lakini na wajumbe watateuliwa na waziri, lakini mchakato wake unaanzia huku chini na wale wadau wenyewe wanashiriki. Kwa hiyo ndio maana hii ni kidogo ya kipekee. Kwa hiyo ni ile sheria namba 3 ya ushiriki wa wadau ni muhimu katika kufikia maamuzi ya usimamizi wa rasilimali za maji. Lakini na sheria namba 4 inasema kwamba ushiriki wa wanawake, ushiriki wa akina mama katika hayo maamuzi ni muhimu pia, kwa sababu wenyewe ndio wanaoathiriwa moja kwa moja na maamuzi ya usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo ni wenyewe lazima sauti zao zisikike waweze kushiriki. Kwa hiyo huu ndo upekee wa bodi zetu za maji za mabonde, na ndio maana umeona hapa mlivyokuwa mnajitambulisha, wengi wanatoka kwenye ambako rasilimali za maji zipo, zile vyanzo vya maji vipo, ili kuhakikisha kwamba ushiriki wao, sauti zao zinasikika kwenye maamuzi yatakayofanywa na bodi ya bonde. Kwa hiyo kila mtu sauti yake lazima isikike, wasije wakawa tu labda watu wenye status fulani au watu wenye hali fulani ya fedha ndio wasikie. Hapana, ni kila mmoja asikie, na ndio maana sheria yetu na hizi regulations zilizoandaliwa, kanuni zilizoandaliwa zimehakikisha kwamba kwenye maamuzi kuhusu nani anapata maji ya kuyatumia, nani hapati, kila mmoja anatakiwa ashiriki kadiri inavyowezekana. Na ndio maana mnaona hii audience inatokana kweli na wale watu ambao wako kwenye vyanzo vya maji na wanatunza hivyo vyanzo vya maji. Nimesema hilo swala lipo kwenye National Water Policy, kwenye sera yetu ya mwaka 2000 ambayo sasa hivi juzi imepitishwa, lakini imekuwa revised. Ni ile ya mwaka 2002 toleo la mwaka 2025. Kuna vitu tu vichache vimeongezwa, lakini bado vile vitu vyote vilivyokuwa kwa mwaka 2002 vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo hii nimeshasema kwamba nyinyi wale ambao watabahatika kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri kuwa wajumbe watahakikisha kwamba katika miradi yote ya maendeleo ya maji, Water Development Project, wenyewe sauti za wale watakaokuwa wanawakilisha lazima ziwe zinasikika. Kwa hiyo kama utawakilisha labda kuna makundi nadhani matano, tutaona hapa makundi yaliyopo Wale wajumbe 10 wanatokana na makundi gani? Lakini kama wewe utawakilisha maeneo ya vidakio, najua kuna wajumbe watatu watatokana na catchment water offices au zile catchment committees, wajumbe watatu. Kwa hiyo lazima muwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusiana na catchment yanasikika na yanatiliwa maanani kwenye maamuzi na vikao vinavyoenda kwenye bodi. Kuna wajumbe watatokana na private sector. Utahakikisha kwamba masuala yote ya sekta binafsi yanayohusiana na usimamizi wa rasilimali za maji na matumizi yake yanasikika na yanatiliwa maanani. Lakini kuna wajumbe watakuwa wanawakilisha mamlaka za maji, mamlaka za maji mijini, ile public nini, urban water authorities. Kwa hiyo na wenyewe watatakiwa kuhakikisha kwamba yale maslahi ya mamlaka za maji yanatiliwa maanani. Lakini kuna wajumbe watawakilisha zile sector ministries, zile wizara zinazohusiana ambazo zina uhusiano sana na maji. Kwa hiyo na wenyewe kutakuwa na mjumbe, kwa hiyo atahakikisha kwamba zile wizara anazowakilisha kwenye hii bodi mambo yake yanaenda vizuri. Lakini mwishoni tutaweka maslahi ya nchi mbele, maslahi, maagizo labda ya waziri, maagizo ya Mheshimiwa Rais tutaweka vile vile mbele. Kati yenu wale watakaobahatika mtaenda kuwa wajumbe wa bodi ya bonde la Rufiji, na kwa hiyo mjue kwamba bonde la Rufiji ni bonde muhimu kati ya yale mabonde 9, lakini bonde la Rufiji ni bonde muhimu kwa kila namna. Kwanza ndo kubwa kuliko yote, lakini ni muhimu kwa uchumi, ni muhimu kwa maisha, ni muhimu kwa sekta ya nishati, ni muhimu kwa sekta ya usalama wa chakula. Kwa hiyo mnaenda kugusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo ni vizuri mtakapokuwa mnafanya hiyo kazi kuwa kweli serious na kuweka mbele maslahi ya wananchi wote. Lakini mtaenda kwa wajumbe ambao mnatakiwa msimamie, tunasema ni equity. Equity Kiswahili kigumu, sijui sawia. Mtakuwa mnafanya kazi yenu kubwa itakuwa ni kugawa maji. Hiyo ndio okay. Hapa mtaona bodi inafanya kazi kubwa tatu, lakini kazi ya pili ambayo ni ya kugawa rasilimali za maji, hii itafanywa na nyie tu, sio ile management. Sisi tutakuwa tu tunawakusanyia taarifa, tunachakata, lakini wale wanaofanya maamuzi ya nani apate maji nani asipate maji itakuwa ni wale wajumbe 10. Kwa hiyo mtakapokuwa wanafanya hivyo, watatakiwa wafikirie hii, watumie hii principle au sheria ya equitable allocation, kwamba kila mmoja apate kutokana na anavyostahili kwa ile michangano, vigezo vilivyoweka, lakini ni equitable allocation, lakini efficiency kwa maana ya mbona Kiswahili kigumu, ufanisi, yes, lakini na sustainability, uendelevu. Kwa hiyo hayo ndio sheria zitakazo zinatuguide, zinatuongoza katika kufikia maamuzi. Kwa hiyo mkutano wa leo ni muhimu, hii forum hii jukwaa ni muhimu kwa sababu ndilo litakaloenda kutusaidia kufikia kule kwa wale ambao tutapata wajumbe ambao wanaweza kwenda kufanya haya mambo muhimu. Ni ya muhimu kweli kweli, kwa ingawa watu wengi hawa appreciate, lakini mambo yakiharibika, kwa mfano tumejenga bwawa la Julius Nyerere alafu ifike siku moja halina maji, ndo hapo utaona